Kabla sijaingia ndani kufanya research ya hili jambo wala kulizungumzia, inatakiwa yule kocha wa Yanga Saidi yule, yeye sijui nani, lakini yule mimi namuita Saidi, atuambie Jumamosi amecheza Dar es Salaam Young Africans, Jumapili amecheza Simba Sports. Timu aliocheza nayo Simba Yanga Jumamosi ni Waarabu, wametoka Algeria. Timu aliocheza nayo Simba Jumapili ni Waarabu, wametoka Algeria. Anatoa sababu kwa sababu Yanga wamefungwa ligi dhaifu. Vipi Simba wameshinda kwenye ligi ambayo si dhaifu? Kwa hiyo waambie ukweli, dhaifu ni Yanga, dhaifu sio ligi. Dhaifu ni Yanga na aliyokutana nao ndio dhaifu, sio ligi. Maana yake anaongoza ligi ya Algeria amefungwa na Simba Sports kutoka Tanzania, ambayo kocha wa Yanga anaitwa Saidi. Sijui injinia kapata wapi Saidi mzungu. Hivi kweli kuna Saidi mzungu duniani?
Kwa shida sio ushindani ama ubora wa ligi.
Shida yeye yawezekana nakutana na timu dhaifu. Na hili inawezekana kwa sababu tumeshuhudia kuna baadhi ya mechi beki kapigiwa mpira anausindikiza, unafikiri labda anaingia ndani kwenda kulala
kwenye hii ligi yetu.
Kwenye ligi yetu. Na ndio maana yule mchezaji aliosindikiza mpira walitaka kumsajili. Kocha anamaliza mpira anasema yule sio mchezaji, msimsajili. Wewe unajua hilo? Kodi hiyo. Hiyo kodi chukua.
Niondoke nayo.
Hey. Walitaka kumsajili. Kwa hiyo udhaifu uliokuwepo, yawezekana Yanga dhaifu wanakutana kwenye ligi na timu dhaifu, sio ligi. Ligi yetu ni ya sita kwa ubora katika bara zima la Afrika. Unazungumzaje kama ligi hii dhaifu wenye mpira wao wamesema sisi tuna ligi bora? Lakini nikwambie jambo moja zuri. Mchawi anamjua nani? Sema mchawi mwenziwe.
Ndio.
Kama ligi yetu dhaifu inakuwaje kocha ambaye yeye amekuja kufundisha kwenye ligi dhaifu? Dhaifu jumlisha dhaifu sawa sawa na nini? Kwanza kaanza yeye aliingia contract kukubali kuja kufundisha kwenye ligi dhaifu. Atuambie yeye dhaifu kwanza, namba moja.